Habari za leo wapenzi watazamaji wa Mkuranga One TV. Kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia Muungano na Mazingira Bwana Suleiman Jafo ya kupiga marufuku usafirishaji wa vyuma chakavu kupeleka nje ya nchi imewaibua wenye viwanda hapa nchini na kuipongeza kauli hiyo ya serikali, lakini itasaidia vile vile kwa ajira ya wananchi, kwani viwanda vingi vilikuwepo kwenye hatua za kusitisha baadhi ya ajira kutokana na upatikanaji wake wa bidhaa hizo, kwani nyingi zinapelekwa nje ya nchi. Kati ya wenye viwanda hao ni pamoja na mkurugenzi wa kampuni ya Lodhia Steel Industry iliyopo Kisemvule katika wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani, Bwana Sailesh Pandit.
Bwana Sailesh Pandit, mkurugenzi wa Lodhia, kiwanda cha chuma, tupo Kisemvule na Arusha. Tunatengeneza nondo kutokea chuma chakavu ambayo inapatikana hapa nchini. Yes, nimesikia kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Mazingira Mheshimiwa Jafo, na tumefurahi kwa kauli yake kutusaidia sisi wenye viwanda, kwa sababu kubwa hizi vyuma chakavu vinaenda mipakani, vinatoroshwa, na ukiangalia bei ziko sawa kabisa, lakini hatuelewi kwa nini kinafanyika hivi. Na ningeomba sana hizi mipaka ziangaliwe sana, hizi vyuma chakavu vinavyotoka, hususan cast iron. Cast iron tuna viwanda sasa hivi hapa ndani tunachakachua kutengeneza nondo mild steel kutoka cast iron kwenda mild steel, na bei ziko sahihi, ziko sawa, lakini sheria inayotumika haieleweki. Hawa watu wanapita vipi? Kwa sababu kuna vibali maalum, na shaka watu hawafuati vibali maalum, na hizi vyuma vikibaki hapa nchini, viwanda hivi vya nchini vinaweza vikafanya kazi vikaongeza ajira, pato la serikali likapatikana, bei za nondo zitapungua. Lakini inakuja shida kwamba chuma chakavu hivi vinaenda nchi za jirani na sisi tunashindwa kufanya kazi. Mimi ningeliomba serikali iangalie kwa jicho la karibu sana kwenye mipaka za jirani ya nchi yetu kwamba hizi vyuma vinaenda vipi, kwa sababu lazima tusifanye safeguard kwa ajili ya viwanda vyetu hapa. Tumeweka hizi viwanda, hii ni malighafi tuitumie sisi nchini hapa, viwanda hivi vipate faida, viwanda hivi viweze kuendeleza kazi, zitoe ajira. Tuna miradi mingi za mkakati hapa, tukipata hizi chuma tunaweza tukatengeneza nondo, bei zikapungua na miradi zikapata nafuu. Mimi namuunga Mheshimiwa Waziri Jafo kwa kauli yake, naomba tuifanyie kazi, tuwe very serious kwenye hizi mipaka, kwa sababu hizi mipaka ndio sehemu ambayo zinapita. Utakuta labda hamna mtu anachukua kibali na mtu anapitisha tu. Sasa ningeliomba tu tuliangalia kwa jicho la karibu mno, na sisi kama Lodhia hatuna shida na mtu yoyote. Mtu yoyote akiwa na chuma anakaribishwa aje auze bei hiyo hiyo, hatuna tatizo lolote, na mtu analipwa hapo hapo, sio kwamba kuna deni au nini, hapana. Lakini tunaomba biashara hii iangaliwe upya, tuangalie mipakani, polisi inaweza ikasaidia, TRA ikasaidia, tuangalie uzalendo, kwa sababu tukiweza tukadhibiti hizi chuma chakavu ibaki hapa nchini, najua kabisa sio kwamba ni mazingira yenyewe inaweza ikasaidia, pamoja na waziri wa mazingira, sehemu za mipakani, TRA, polisi ikasaidia, wakawa pamoja, wakadhibiti, wakaangalia kwamba kweli hizi zina vibali ya Mheshimiwa Waziri au hakuna. Hapo tunaweza tukasonga mbele. Ukimwachia mzigo Mheshimiwa Waziri peke yake hatutaweza kufika. Mimi ushauri tushirikiane wote kwa pamoja, tuangalie wapi tuna tatizo, lakini ni kwa manufaa ya nchi. Tuangalie hizi viwanda, tuangalie wafanyakazi na tuangalie hizi miradi, kwa sababu hizi chuma chakavu ndio inafanya wawekezaji tuje hapa tuweke maviwanda. Tukiachia malighafi itoke hapa nchini, viwanda havina kazi hapa. Kwa nini mtu anaweka kiwanda hapa? Anaweka kiwanda kwa sababu kuna malighafi. Malighafi hiyo itatengeneza finished good. Finished good hiyo itakuwa na bei nafuu. Bei nafuu hiyo itasaidia miradi zetu. Na kingine kikubwa, Hapo hapo baadaye tutakuja kuomba vibali vya kuagiza chuma chakavu kutoka nchi za nje. Hapo hapo unatumia dola, dola ambayo sasa hivi ni shida kupatikana. Sasa kwa nini tusiangalie kwamba chuma chakavu hii tuitumie hapa nchini, tusitume nchi za nje, kwa sababu shida ni ya dola. Mimi ushauri tuiangalie vizuri sana. Wakala hapa nchini wa kusanya vyuma chakavu nao wao waangalie kwamba wanamuzia nani. Unaweza kukuta watu wanakuja toka nchi za jirani wanasema wao naye ni wakala au wao wanapeleka kiwanda fulani, lakini hauna uhalisia wowote kwamba wao kweli wanapeleka kiwanda kipi. Sasa utakuta wakala wa kusanya vyuma hapa watakuwa labda wanadanganywa na wakala wa nchi za jirani kwamba bwana, mimi napeleka kiwanda fulani, unakuta labda sio kweli, amedanganywa. Sasa ukiangalia, tushirikiana na wakala wa hapa nchini kwamba tukikosea hapa tukasaidia hizo nchi za jirani viwanda vile vikaendelea, viwanda vya hapa nchini vikafa. Sasa unakuja kuja kujikuta wewe mwakala ulikuwa unasaidia kiwanda cha jirani, lakini kiwanda chako cha hapa nchini kimekufa. Kesho unakwenda kwa nani? Kwa sababu wao watahamia kiwanda nchi nyingine ya jirani. Tunafanyaje? Lakini ninaomba ushirikiano kati ya wenye viwanda na wakala wa hapa nchini, kwa sababu bei ni hiyo hiyo, hamna tofauti ya bei yote, ni labda kama maneno fulani tunadanganyana hapo, lakini ninaomba sana wakala wa hapa nchini wakusanya chuma tukae wote tufanye kazi, kwa sababu tukifanya kazi tunajenga taifa na tunajenga hizi viwanda na ajira. Kwa hiyo tuwe tushirikiane wote pamoja, ninaona hamna kitu kitaharibika hapa. Kabla ya kauli ya Mheshimiwa Waziri, hapo nyuma palikuwa na shida sana, ukusanyaji huku chini ulikuwepo, lakini chuma chakavu kufika kiwandani kilipungua kwa idadi kubwa sana hapo kama miezi 5-6 iliyopita. Lakini ukusanyaji chini, watu wanapokusanya chuma ulikuwa sahihi, lakini cha kushangaza vyuma hivi vilikuwa havifiki viwandani. Sasa waziri naye akaliangalia hilo, na ninaamini kwa kauli ya waziri hali itarudi kuwa salama, kwenye viwanda tunaweza tukapata vyuma. Lakini hapo nyuma miezi 8-6 iliyopita hali ilikuwa mbaya. Sasa na naamini kuanzia jana alipotoa kauli, tutaangalia wiki hii hali inakuwa vipi, lakini naomba sana kwenye mipaka tuliangalia kwa undani mno, kwa sababu chuma hii chakavu zinaondoka na ni watu wachache wanafanya hivi. Kwa hiyo ninaomba kauli ya Mheshimiwa Waziri tuliifanyie kazi, tuliangalie. Nashukuru.